Ubadilishe dini kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo?
Mapenzi.
Ilivyo ada yetu. Leo niko na kijana anaitwa Shine. Kijana ambaye tumeona ametrendi mtandaoni huko kutokana na kuwa kwenye ndoa na mwanamke ambaye amemzidi umri. Mambo vipi mtazamaji? Hii hapa ni Lokoma TV, alani wasalani. Kama ilivyo ada yetu, tuko hapa kwa ajili ya kuletea yale yote ambayo yanajiri, yaliyojiri na ambayo yatajiri pia baadaye. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fulmo Fulmo, roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo, kipenda niite ndimu ya unga, maana nimechachuka, nimegwaduka hatari, niko kama sahani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Kama ilivyo ada yetu, leo niko na kijana anaitwa Shine. Kijana ambaye tumeona ametrendi mtandaoni huko kutokana na kuwa kwenye ndoa na mwanamke ambaye amemzidi umri. Kiuhalisia katika maisha yetu ya Kitanzania, hasa Uswahilini, tunaamini kwamba yani mwanamke ndio inabidi mwanaume amzidi umri mwanamke ndio mtaenda sawa. Sasa tunataka kujua nini siri, yani alianzaje anzaje mpaka akafika alikofikia. Karibu sana mpenzi mtazamaji, usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari mzima?
I'm good.
Na kuona uko pambe.
Yeah.
Yaani mimi nataka kujua mahusiano yenu yalianzaje anzaje?
Yeah, basi ilianza kitambo kidogo. The way sawa. Yalianza muda mrefu kidogo. Ila the way mimi naye tulipokutana, mimi nilikutana naye ofisini kwake. Sehemu anapoishi yeye, kwa mbele kuna frame. Kwa hiyo kwa mimi nilikutana, kwa sababu yeye mara nyingi anatoa viti na kaa pale nje. Mimi nilikuwa mteja sana pale. Kwa ndo tukakutania pale. Yeah.
Na tangu yaanze na muda gani?
Oh, miaka miwili sasa hivi.
Miaka miwili.
Unaenda watatu ya.
Sasa kati ya wewe na yeye nani ambaye alianza kuvutiwa na mwenzie?
Yeye alianza.
Yeye mwenyewe.
Yeah.
Sasa alikufuata kwa kuseduce, si ndio? Yani ulikuwa katika hali gani wakati anakuambia kama anakupenda?
Hakuniambia, ila alikuwa kuna dalili ambazo alikuwa anaonyesha. Baadaye mimi ndo nikamwambia yeye.
Ah. Kwa hiyo ukajiongeza.
Yes.
Sawa, sasa unawezaje kudeti na kuwa kwenye ndoa na mtu ambaye amekuzidi umri alafu ni mwanamke?
Na ni kawaida. Mbona Mtume alizidiwa umri na mwana Nabii Aisha? Eh. Kwa ni kawaida kuwa mapenzi sio umri. Kwa sababu mimi nishavuka miaka 18 unajua. Kwa sio mtoto. Kwa mimi hajanizidi umri. Zile namba tu zimeongezeka kwake basi. Yeah.
Sawa. Na katika mahusiano yenu ambayo mpo, maelewano ni mazuri sana au kwa kuwa yeye mkubwa kuna baadhi ya vitu unaogopa kuvifanya kuona kama utamkosea heshima?
Maelewano ni mazuri. Mazuri sana, sana. Yeah.
Sawa. Wewe watu wako wa karibu ama familia yako walipokeaje hilo jambo baada ya kuona una date na mtu mkubwa namna hiyo?
So before ilikuwa ngumu sana. Ila baadaye wakaja wakakubali. Ila ilichukua ugumu sana kuwaelewesha mpaka kuja nakubali. Yeah.
Na maisha yenu ya ndoa yapoje?
Yako poa. Yako good kabisa, tuna enjoy. Yeah.
Sawa. Na mimi nataka kujua tu, ukiachana na wewe, yeye familia yake pia watu wake wa karibu wanaomzunguka, hakuna vipingamizi ambao vipo kati yenu?
No, hakuna. Ila mwanzo vilikuwepo kwa watoto zake, lakini baadaye kawa happy.
Yaani wewe uliwezaje kuvuka hivyo vizuizi vya watoto wake?
Kila kitu unajua katika wanasemaga katika kwenye nuru huwa hapakosi miporomoko. Mimi sio wasema misukosuko si nini. Kwa hiyo mimi niliweza kuvumilia. Japokuwa mwanzo walikuwa wanajibu shit, wanaongea shit, lakini mwisho siku wakaja wakakubali. Yes.
Sawa. Wewe huoni aibu wala hujisikii vibaya
Kwa nini nijisikie vibaya? Kwa nini nijisikie vibaya?
kuwa na mtu ambaye amekuzidi umri?
Hey, mbona mtume hajisikie vibaya? Kwa nini mimi nijisikie vibaya?
Sasa yule mtume,
Mtume basi, mtume ni nani?
yule nabii.
Nabii. Nikuulize swali. Mwenyezi Mungu anakuambia hivi, nimemuumba binadamu kwa mfano wa nani?
Mfano wake.
Mfano wake. Mtume ukaumba kwa mfano wa nani?
Mungu.
Na wewe mimi umba kwa mfano wa nani?
Kwa mfano wa Mungu.
Basi.
Kwa hiyo unataka kusema wewe unafanya matendo ya mitume?
Of course, mimi naweza nikasema hivyo. Kwa sababu mtume ni binadamu, ila sema kuna karama fulani ambayo anayo tofauti na mimi. Kwa hiyo kama yeye aliweza kuoa mwanamke mkubwa, basi na mimi naweza. Kwa hiyo lazima tufuate njia zao.
Na mtume.
Yeye aliweza kuoa Bi Aisha, alikuwa mkubwa. Kamzidi umri mbali kabisa. Na mimi nimeoa mke wangu mkubwa. Kwa hiyo hamna shida.
Na mnaishi pamoja?
Yes.
Mnapika mnapakua.
Kabisa.
Wacha wewe. Kabla ya kuwa na yeye ulikuwa na mahusiano yako mengine bila shaka. Sasa mimi nataka kujua ni how uliweza kuacha kumwacha mtu ambaye ulikuwa naye kwenda kwa mtu mwingine.
Nilikuwa napigwa matukio sana. Nilikuwa na matukio mengi makubwa, nimepigwa matukio mengi makubwa, kwa hiyo ile kitu ilinikosti sana.
Ila kama alikuwa kijana mwenzio.
Ya, na nimemzidi umri.
Kwa ume experience nini hapo?
Experience yangu vijana wanasumbua. Bora tuchukue wazee.
Wewe hivi unajua ukianza kudate na wazee, yani hata ukiachana nao utatafuta mzee mwingine.
Ndio vizuri. Ndio vizuri. Ndio vizuri ili niendelee kupata experience nyingine na wazee kuliko kupata vijana. Vijana wasumbufu siwataki.
Kwa nini?
Siwataki wasumbufu, wanakupiga matukio mpaka wanasema Kwa nataka moyo sana kuna kijana. Yeah.
Sawa sawa. Na katika maisha yako ya ndoa ambayo wewe upo unaishi naye, sio kiki labda mahusiano yenu?
Hapana, sio kiki. Yeah.
Na vipi kuhusu ile gari?
Ipo. Ipo nyumbani. Yeah.
Bado upo nayo? Sasa ile moment ya yeye kukuchukulia gari, watoto wake labda hawakushauti?
Hawakushauti. Walienjoy. Yeah. Na walikuwa wanahitaji gani wao, walikuwa yani hawakutaka kunipa ile, walitaka kunipa nyingine zaidi ya ile. Lakini nikasema sababu mimi naipenda hiyo
Kwa unaongea nao watoto wake?
sana. Yeah.
Ni marafiki.
Marafiki, yani ni watu ambao washikaji, tunashauriana, tunafanya, tunaongea vitu vingi.
Watoto wake wana umri kama wako?
Kuna mmoja nimemzidi umri, wengine tunalingana, wengine wamenizidi umri. Yeah.
Na unaishi nao hivyo hivyo kibishi yani?
Sasa nafikiri nafanyaje? Lazima uishi nao. Lazima uishi naye kama watoto, na wananipa heshima kama baba.
Na wanakuita baba? Na unaitikia?
Naitikia na wananiamkia shikamoo.
Wewe hatari, wewe kiboko. Nimekubali. Labda tugee siri ya mafanikio ni nini?
Hamna siri. Siri ipo ndani ya moyo basi. Yeah, mapenzi.
Kwa unampenda kutoka kwenye moyo wako.
True.
Wewe. Na yeye anakupenda.
Yes.
Mnahisi kabisa mahusiano yatafika mbali?
Sana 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 sana.
Mna mpango gani labda wa kunywa watoto? Kwa mfano sasa akikwambia nataka watoto.
Yeah, mimi sina shida.
Sasa huoni kama mtakuwa mnazaa wewe mtoto yeye anapata mjukuu?
Si mtoto. Yes, nikamzaa. Ni mtoto wake.
Tunaona pia kuna video nyingine nyingi zinatembea mtandaoni zikimuonyesha yeye akiwa anachezea maclutch yale mixers DJ. Ni kazi yake?
DJ anapenda. Kwa hiyo vile vitu anapenda. Na yeye ni biashara pale, alikuwa amelipwa, ndio maana akafanya vile. Siwezi kumzungumzia msanii ni nani. Nadhani utakuwa unamjua mwenyewe. Yes, alimuita tu akakaa chini, wakabagain, akamlipa pesa na akamweka kwenye kazi yake. Na ule ulikuwa ni wimbo. Yeah.
Sawa sawa. Sasa kwenye maisha yenu tu ya kawaida ambayo mnaishi kila siku wewe na yeye, tofauti na wewe yeye biashara zake, wewe una biashara gani nyingine?
Na mimi na biashara nyingi ambayo nafanya mwenyewe. So mimi ni mchoraji. Pia mimi mwenyewe na issue zangu binafsi nazifanya. Kwa hivyo zipo biashara ambazo zinaingiza kipato.
Watu wengi wanaamini inawezekana ukawa umeenda kwake kwa ajili ya pesa, ni kweli?
Hapana, sio kweli.
Sasa utaona vijana wengi wakiwa wanaenda kwa mama watu wazima wamefuata hela. Maslahi, maokoto mbele.
Sio kweli. Siangalii maokoto. Naangalia amani ya moyo. Yeah.
Kwa una amani kabisa kwenye moyo wako.
Kabisa.
Wacha wewe. Sawa sawa. Na kwenye hayo mazingira ambayo mlikuwa mmekutana, bado hujaniambia vizuri, yani urafiki wenu ulikuwa umeanzia sehemu gani, yani mpaka mkaja kufikia hapo? Yani nataka unijue kiundani zaidi ujue. Bado maneno hajanitosheleza.
So mtu kama nilivyokuambia mara kwanza, kwa nilikuwa na tabia kwenda kununua maziwa. Mimi nikiwa kutoka kazini napitia maziwa pale dukani. Kwa nanunua maziwa naelekea nyumbani. Kwa kila nikitoka kazini jioni, ratiba yangu pale ya maziwa naenda kuchukua. Kwa the way kuna siku kwa mapema nakumbuka. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale nachukua maziwa, nataka niondoke, akaniita. Yeye anakaa kiti chake nje pale mwenyewe anakaa. Kwa baada ya kuniita akaja akanipatia chakula. Akaniambia chukua chakula kinaenda ukale nyumbani. Nikamwambia hapana. Akaniambia chukua, nikamwambia hapana. Chukua. Nikabidi nikasema kwa nini mtu ananiforce sana? Nikachukua nikaondoka nacho. Nyumbani nikala, nikaja nikamtuma bodaboda akapeleka vyombo. Kwa ndio ikawa kila akaniambia jioni ukirudi usipike chakula. Kwa ndio ikawa hivyo kila jioni nitakaporudi Chakula kinaletwa nyumbani. Au kama sijapitia pale basi bodaboda ataleta nyumbani. Kwa ndio ikawa na mtindo huo. Hivyo mazoea mazoea, mwisho siku akaniambia nataka tutoke pamoja dina. Nikamwambia sawa. Tukatoka dina, tukaenda tukala, tukamaliza kula.
Kwa gharama zake.
Za kwake sio za kwangu. Sasa umeniita. Kwa umeniita lazima utagharamia wewe. Ningekuita mimi?
Kama mwanaume si kuna aibu fulani hivi.
Yaani umeniita mimi afu mimi nikugharamia wewe?
Asi kama mwanaume unataka ujikakamue uonekane.
Yaani umeniita mwanamke, umeniita utalipia wewe. Nikikuita mimi nitalipia mimi. Ndio iko hivyo. Kwa akaja kanita, tukatoka tukala, tukamaliza kula nini. Kwa sababu kwa situation ambayo alionyesha ilikuwa ni ngumu sana kwa mwanaume wote, lazima ujue mtu anataka nini. Kwa kichobaki kaendelea, tukamwambia.
Ukuona aibu kumwambia wala kufikiria mara mbili kumfuata?
Yeye mwenyewe hakuona aibu mpaka ni situation ambazo zinaonyesha.
Kuna ile mtu anaweza kukutoa dina just like yani mwanae.
Sasa kuna unajua mtu akikutoa dina kama mama, yani kama mtoto wake, atakuonyesha principles za mtoto. Akikutoa dina kama mpenzi wake atakuonyesha principles za kimapenzi. Kwa hiyo yeye kwa situation ambayo alionyesha sio kama mtu na mtoto wake. Ni mtu na mpenzi. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana, ilikuwa ni rahisi. Yeah.
Sawa. Na baada ya hapo ikawaje? Baada ya kumfuata, kumwambia alipokeaje?
Mahusiano alianza kushout.
Yeye mwenyewe.
Yeah, alishout. Ona nitania, sio nini nini. Kumbe ananitega. Kwa mwisho wa siku baadaye kaja kaenda na akasema ngoja nitakupa jibu.
Akakusubirisha kwanza kama kawaida yetu.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku kama almost wiki mbili. Akaja akanipigia simu. Bwana, swala lako tayari nimekubali. Nikamwambia sawa, haina shida.
Ulijisikiaje kukwambia amekubali?
Nilienjoy. Yeah.
Ukushtuka wala kujisikia vibaya?
Hapana, hapana, sikushtuka, sikujisikia vibaya. Yeah.
Sasa. Na familia, ina maana mpaka mnafikia moment ya kuoana, ina maana mnaenda kutambulishana, si ndio?
Yes.
Yaani ulipataje ujasiri wa kumchukua kwenda kumtambulisha nyumbani kwenu?
Walishakuwa wanajua, walikuwa wanajua, ila kuja sikuwahi kuambia. Baadaye kuja kuambia.
Wakati unasikia maneno ya watu.
Yes. Baada ya kuja kuambia kwa mzee haikuwa ngumu sana, ila kwa maza ndio ilikuwa ngumu sana.
Alipinga sana.
Kinoma.
Alikasirika. Hajawahi kukununia labda kukasirikia mamako kutokana na hiyo issue?
Alikasirika, kwani sinune? Mzazi lazima akasirike. Kwa hiyo ilikuwa imemchukua almost kama ilikuwa muda mrefu, almost sio chini ya miezi 6.
Alikuwa amekasirika tu. Sasa kwa nini ulikubali mamako akasiriki ili uendelee na mambo yako?
Nilimuuliza swali hili. Wewe wakati unaingia mahusiano na baba, baba alikuchagulia wewe? Au babu alikuchagulia wewe? Au mama yako alikuchagulia mwanaume wako? Hapana, basi. Na mimi niache. Kama mtaki, mimi niondoke. Msinione tena, yani msinione tena katika maisha yenu. Kwa hiyo situation nikawa wakati mgumu, tusimuone mwanae kwa ajili ya hichi, ngo tu support. Yeah.
Kwa harusi ikapigika afu nyama.
Baridi kabisa.
Hatari sana. Okay, mpenzi mtazamaji wa Lokoma TV, huyu hapo anaitwa Shine na hayo ndo mahusiano yake jinsi yalivyokuwa yameanza mpaka the moment saizi bado yupo na mke wake. Wana miaka 2 kwenye mahusiano yao mpaka imefika situation ya kufunga ndoa. Na siku ambayo mlikuwa mnafunga ndoa, mapokeo ya watu sasa wakati mnawalika yalikuwaje?
Mapokeo yalikuwa mazuri. Yalikuwa mazuri sana. Hakuna mapokeo ambayo yalikuwa mabaya na watu walikuwa wengi. Kwa sababu yes.
Wazazi wako walihudhuria na watoto wake pia walikuwa.
Hata kwenye engagement pia kama ukiona tumepost, mzazi wangu pia alikuwepo, baba alikuwepo. Wote walikuwepo. Na watu walikuwa wengi kwenye engagement. Kwa hiyo naamini na pia kwenye ukumbini watu watakuwa wengi pia.
Mna shughuli nyingine tena wapenda nao.
Kama kawaida.
Mnafanya shughuli ya nini sasa?
Kwa sababu baada ya harusi lazima kulikuwa kuna ukumbini. Yeah. Kwa kuna party.
Mara kwanza mlikuwa hamjafanya.
Tulienda tu kanisani tukafunga ndoa, tukamaliza. Tukawa tumerudi ukumbini.
Wote ni Wakristo.
Mimi nilikuwa Muislamu, nimeingia kwenye Kristo.
Yaani kwa nini ulimpenda ndo akakushawishi wewe ubadilishe dini?
Mimi nimeamua, sio kanishawishi yeye, mimi ndio nimeamua.
Kwa nini yeye asiwe Muislamu?
Sema maamuzi. Sikia mtu anachagua. Mimi napenda, nimeamua kuchagua.
Kabadilisha mpaka dini.
Yes.
Sawa bwana. Huyu hapo Shine jamani, mapenzi yana nguvu, mtu abadilisha mpaka dini kwa ajili ya mpenzi wake. Nashangaa kuna mwingine mpenzi wake atakwambia umsindikize na miguu Kimara, unamkatalia, watu abadilisha mpaka dini jamani. Mimi nikwambie tu, hii hapa ilikuwa ni exclusive fupi na Shine. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi. Tukutane tena wakati ujao. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.